Moja kati ya taarifa ambayo pia watu wengi mmesubiri kuifahamu ni kuona kile ambacho pia kitazungumzwa kuhusu vita vya Urusi na Ukraini katika mkutano unaofanyika huko Munich nchini Ujerumani ambao umeanza leo na utatamatika tarehe 16 mwezi huu, ambako sasa saa chache kabla ya kuanza mkutano huo, rais kutoka nchini Marekani Bwana Donald Trump ametangaza ya kuwa wawakilishi wa ngazi ya juu wa Marekani watakutana na wenzao kutoka nchini Urusi katika mkutano huo wa usalama wa Munich siku ya leo Ijumaa ili kujadili au kuzungumzia azimio la mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Donald Trump alisema wana mkutano huko Munich, Urusi itakuwepo pamoja na watu wetu, yaani Marekani. Trump aliwaambia hivyo waandishi wa habari katika ikulu ya White House huko nchini Marekani. Trump pia aliongeza kuwa Ukraine pia imealikwa, lakini haikutaja muundo wa mkutano huo au kufafanua ikiwa itakuwa mazungumzo ya pande tatu au mfululizo wa mazungumzo ya nchi hizo mbili, Moscow na Washington. Trump amesema hana hakika ni nani hasa atakuwa huko kutoka nchi yoyote, lakini watu wa ngazi ya juu kutoka Urusi, kutoka Ukraini na kutoka Marekani wataweza kuwepo katika mkutano huo. Msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov yeye alisema mapema kabisa siku ya jana Alhamisi ya kwamba ukweli ni ya kuwa marais wote wawili wameonyesha nia ya kushiriki katika mazungumzo na ni mafanikio muhimu sana ambayo yameanzisha vifaa vya wasaidizi, wizara na kadhalika, ambayo sasa itaanza mazungumzo polepole na kuandaa mawasiliano yajayo. Sasa viongozi wameonyesha nia ya kisiasa na kuwapa wasaidizi wao maelekezo yanayofaa ili kuanzisha. Alisema wanawaomba tu kuwa na subira kidogo. Mazungumzo hayo yanahitaji muda kupata kasi, Peskov aliweza kuonya hivyo. Pia katika mkutano wa usalama wa Munich huko nchini Ujerumani unafanyika kuanzia siku ya leo hadi siku ya Jumapili wiki hii, ambako pia makamu wa rais kutoka Marekani anayefahamika kama JD Vance ataongoza ujumbe wa Marekani na anatarajiwa kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Pia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Marco Rubio yeye pia amesema mkutano huo ni fursa kwa maafisa wa Marekani kuweka njia pana mbele kuhusu Ukraine. Wakati huo pia mjumbe wa rais wa Marekani Bwana Keith Kellogg yeye ameripotiwa kutarajiwa kuweka wazi ya kuwa Marekani haina nia wala mpango wa kupeleka wanajeshi kulinda huko nchini Ukraine, na anataka washirika wa Washington, wa NATO, wa Ulaya kuongeza matumizi yao ya ulinzi. Pia inakumbukwa tu maafisa wa Urusi hawajahudhuria mkutano wa Munich tangu mwaka 2022 ambako Moscow bado pia hajathibitisha rasmi ushiriki wake katika mwaka huu au kutangaza muundo wa ujumbe wake huko Munich nchini Ujerumani, ambako tayari mkutano huo unafanyika siku ya leo Ijumaa, Jumamosi na siku ya Jumapili. Mwisho wa taarifa hii, hivyo pia na kuahidi ya kwamba kila ambacho kitazungumzwa katika mkutano huo juu ya kumaliza vita vya Urusi na Ukraini, basi JMTV itakufahamisha kila ambacho kimeweza kufikiwa mwafaka au kuzungumzwa na viongozi hao, ambao pia Trump ameweza kutangaza kwamba wajumbe wa juu wataweza kukutana katika mkutano huo wa Munich huko nchini Ujerumani. Hivyo basi taarifa zaidi na kila ambacho kitajiri, na kusihi tu ya kwamba endelea kunifuatilia kila siku na kila wakati kufahamu taarifa zote ambazo pia nimekuwa nikikufahamisha, hasa kutoka mzozo wa Urusi na Ukraini ambao ulianza tangu Februari ya mwaka 2022. Lakini tu kumbuka, usisahau kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia taarifa zote hizi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa.